Sijui mbona. Okay, najua mbona. Ladies wamekuwa wakiteta ati nawalemea sana. But sasa acha niwasaidie kwa kitu yenye some, if not most, of you people do not know. It is not mandatory for anybody. First kijana ameniandikia ati, "Ciggie, najua pia umeexperience hii shida yenye msichana amekukunywa afa anataka kukutoroka mpaka umeambia bouncer amdetain, hakuna mahali anaenda juu amekunywa pombe yako, lazima alale na wewe." Ladies, we know you like free things. Not only you, mnapenda mpaka promises ya bure. Hiyo kitu unapromisiwa hata hujaona hujapewa, but the fact that ni bure. Hata nimeenda off topic. No man in the constitution of this country is allowed to detain you for sexual favors all because umekunywa pombe yake. Nataka munisikie vizuri sana. It is not mandatory for you to sleep with a man. Ati bouncer amekushika uendi nyumbani, amekunywa pombe. Angalia pombe. Msichana amekuja akakupeleka hasara ya pombe. Bei ya pombe ni ngapi kukuja? Msichana anaulizwa, "Unakunywa nini? Unataka? Hmm? Unataka hii?" Anakupeleka hasara, hajakulazimisha ununue. Yeye amekwambia anataka VSOP ama VS. Wewe ukajifanya bola ukanunua. Akushike ati uendi nyumbani bila yeye. Record that man, we expose them. Ama tuende police station. Mkienda police station, unadhani a police officer of this country atakuambia, "Excuse me madam, the gentleman agreement of the society is once you drink a man's alcohol you are compounded to sleep with"? Huwezi enda police station, polisi aseme ati wewe umekunywa pombe yake. Sasa nyumba yako ni wapi kijana? Unaishi haya madam, sasa itabidi umeenda naye. Ah, ah, ah. Do not be compelled to do anything. Nobody forced this motherfucker to buy you anything. Alikuwa na option ya kupunguza bei akichukua hata thao ama 500 aende huko kwa zile zimesimama kwa barabara. It's cheaper. Mbona unanunulia msichana hizi vitu zote, lakini ni uchungu. Ni uchungu especially ile part yenye first amekuja na rafiki zake, second umejikaza kisabuni. Wewe unakunywanga mzinga ya 3K. Lakini since huyu msichana ako na makucha refu, tuhea tuhea inafika hapa, iPhone ingine hapo ya mkopa, ha? Umesema let me match wasichana, what are you drinking? Cognac only, cognac only. Sawa, that's what she's drinking and you what? But ladies, msikubali hiyo shit. Aki usiingie kwa hiyo gari. Makosa ni unaingia kwa hiyo gari ukakwenda kumnyimia mbele. Toka baba yako.